Vyao baada ya maisha yako kuwa mabaya, lakini wanakwenda kunyamaza kimya baada ya mabadiliko. Maadui zako wanakwenda kukosa cha kusema kwa sababu Bwana anakwenda kuwaziba midomo, kuwaziba midomo. Wako wachawi waliinua midomo kwa sababu ya hayo unayopitia, wanakwenda kunyamaza. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanakwenda kwenye moto, mfalme alizungumza maneno. Jehova Rofeka aliposhuka akawatetea, mfalme akakosa cha kusema. Oh, Jesus. Wakati wanampeleka Danieli kwenye tundu la simba wenye njaa, wa maadui wote wa Danieli waliinua vinywa. Jehova akashuka kama simba wa kabila la Yuda akamtetea Danieli. Maadui wakafunga midomo. Shangwe na iwe shangwe. Wako maadui wanakwenda kunyamaza kimya, watakosa cha kusema. Wako maadui wanakwenda kunyamaza kimya, wanakwenda kunyamaza kimya kwa sababu Jehova Rofeka anakwenda kuwafunga midomo, watakosa cha kusema, watakosa cha kusema. Maadui zako watanyamaza kimya kwa sababu aliye hai yuko hai kwa ajili yetu. Hey, Jesus. Hey, Jesus. Usiwape nafasi maadui wa Mungu kumtukana Mungu. Inawezekana kwa hayo unayopitia, kwa hayo uliyoyapitia yamesababisha Mungu kutukanwa. Lakini nataka nikwambie, wale wale waliotukana Mungu uliyebeba ndio wale wale watakaorudi kumtafuta. Ndio wale wale watakaouliza Mungu wako yuko wapi? Watauliza Mungu wako yuko wapi? Ni wale Waliokucheka jana ndio wale wale watakaosababisha saluti kwako. Ndio wale wale watakaosababisha saluti kwako. Ndugu wa Yusufu walipata cha kusema kwa Yakobo baada ya kutengeneza ila na unafiki kumuuza Yusufu na kutaka kumuua. Walipata cha kusema. Jehova alipokwenda kumuinua Yusufu ugenini, nakwambia Labani alikosa cha kusema, Rubeni alikosa cha kusema, Benjamini alikosa cha kusema. Yakobo alijua ukweli ya kwamba mwanangu Yusufu aliuawa na ndugu zake kwa ila. Liko jambo linakwenda kutokea katika maisha yako, maadui zako watajua ukweli. Natangaza maadui zako watajua ukweli. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Najua utafurahi furahi mara mia zaidi utakapowaona kweli maadui zako wamekuwa mabubu mbele zako. Mungu anakwenda kuwakosesha cha kusema maadui zako. Tafasiri yake anakwenda kuwafanya kuwa mabubu mbele zako. Oh my God, my Lord. Thibitisha neno hili. Thibitisha neno hili Jehova. Lithibitishe neno hili. Lithibitishe neno hili. Najua namna ambavyo maadui zetu wameinua vinywa vyao, matamvua yao, midomo yao wameinua kwa ajili ya haya tunayopitia. Lakini itoshe, itoshe Baba, maadui wakose cha kusema. Ninaona unavyowapiga ububu maadui mbele zetu, si tu kuwatawanya, lakini watakosa cha kusema. Mungu usiyebadilika, hujawahi kusema uongo, hujawahi kusema uongo, hujawahi kusema uongo Jehova, hujawahi kusema uongo, hujawahi kusema uongo Jemedari. Si mwanadamu hata useme uongo, wala mtu hata ujute. Ukisema jambo unalitimiza. Maadui zetu wanakwenda kuwa mabubu mbele zetu. Oh! Maadui zetu wanakwenda kuwa mabubu mbele zetu Jehova. Na ikupendeze ufanye kwetu, na ikupendeze tuwaone wakiwa mabubu, na ikupendeze Bwana watu waone kwa macho yetu wakiwa mabubu mbele zetu Jehova, wakose cha kusema. Wamekuwa na maneno mengi kwa sababu ya haya yako, ukawafanye mabubu kwa damu yako, ukawafanye wapigwe, wakawe mabubu. Mungu wa kanisa, uliyelifia kanisa, uliyelifia kanisa, uliyelifia kanisa, Mungu uliyelifia kanisa Jehova, shusha nguvu zako kubwa mahali hapa, ukapigane na maadui zetu Jehova, kwa sababu saa ya ukombozi imefika, saa ya
Jehova, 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 tunakuita. Yahifadhi machozi yetu katika chupa yako ya hazina. Yahifadhi machozi katika chupa ya ikomeshe laana, yakomeshe majini Jehova, yakomeshe mapepo, yakomeshe magonjwa, komesha mazoea, yakomeshe mazoea, yakomeshe mazoea. Jehova Rofeka, Mungu usiyeshindwa, kwako kuna jambo gumu. Nimekuita nikisema ni Baba. Maadui zetu wamesema sana, maadui zetu wamesema sana, kwa sababu walipata nafasi ya kusema, lakini Mungu akomeshaye, tenda jambo hili. Umesema nabii akiomba utatenda. Litimize neno hili, litimize neno hili, litimize neno hili, timiza neno hili Jehova. Oh my God. Ee Mungu wangu. Oh Mungu wangu. Oh Yesu. Unabii tumelia na maadui zetu walitucheka sana. Sasa ni wakati wao wa kwenda kuwa mabubu huku wakilia. Ni wakati wao wa kwenda kuwa mabubu na huku wakilia machozi ya damu. Baba, tutetee. Tetea kanisa lako. Tetea kanisa lako. Tetea kanisa lako. Oh my God, my Lord. Jesus, mtu anataka kutolea sadaka neno hili, panda madhabahu. Anataka kulitolea neno hili sadaka, panda madhabahuni litolee neno hili sadaka likatimie kwenye maisha yako. Achilia sadaka kwenye miguu ya nabii. Ya nabii. Wewe unataka neno hili likawe lako, njoo achilie sadaka yako ya unabii kwenye miguu hapo. Oh my God, achilia, achilia sadaka yako. Naiona neema ya Bwana. Naiona neema ya Bwana. Uzima. Mungu anayekwenda kuyafanya machozi yetu kuwa machozi ya furaha. Baba mwenye enzi, mwenye nguvu, Baba unayetuwazia yaliyo mema, tazama neno hili Jehova, tazama neno hili Jehova, uwafanyaye maadui zetu kuwa mabubu mbele zetu, kawafanye maadui zetu kuwa mabubu mbele zetu. Mwaminifu, usiyebadilika, mwenye enzi, wewe ni Bwana usiyebadilika. Unatupata kupitia GMCL FM Radio. Ni mwaka wa shangwe kwenye maisha yako. Maadui zako wanakwenda kunyamaza kimya. Maadui zako wanakwenda kuwa mabubu mbele zako. Wako waliokuliza. Baba, Baba, Jehova Mungu mwenye nguvu, Jehova Mungu mwenye nguvu, naomba utaratibu tafadhali, naomba utaratibu tafadhali watu hao, naomba utaratibu tafadhali watu hao. Hebu ngoja usiye mtoto tafadhali, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa enzi yote jemedari, tunaleta sadaka ya unabii jemedari, tunaleta sadaka ya unabii Jehova mbele ya madhabahu yako mwaminifu, tunaleta sadaka ya unabii. Hujawahi shindwa. Ulitetea mitume na wana wa manabii, ulitetea manabii na wana wa manabii. Tetea kanisa lako Bwana, tetea kanisa lako Jehova, tetea kanisa lako Jehova, tetea, tetea Mwokozi, tetea Jehova, tetea Bwana. Achilia sadaka yako unaenda, achilia sadaka yako ya nabii unaenda, achilia sadaka yako ya nabii unaenda. Oh my God, my Lord, achilia sadaka ya nabii.
Serikali ya mbinguni, ungana na wingu la serikali ya mbinguni kupokea nguvu itakayokwenda kuwafunga midomo maadui zako. Ungana na malaika na maserafi na wazee 24.
Kama ni dakika 1, 5, 6, 10, mshukuru Mungu. Kama unaweza kusimama, chuchumaa, kaa kwenye kumshukuru Mungu. Nenda kamshukuru Mungu. Nenda kamshukuru Mungu.